Fahamu kuwa hata katikati ya kuta za gereza, ndani ya kuta za gereza, Mungu anaweza kukutoa huko. Mungu ana uwezo wa kukutoa huko. Naomba nikusomee andiko hili katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 inasema hivi: akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao waliokuwa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Yes. Mungu ana uwezo wa kukutoa ndugu yangu kwenye gereza, gereza la dhambi, dhambi ambazo zimegeuka kwako kuwa kama gereza, zimekutesa kwa miaka mingi sana. Mungu anao uwezo kwa jina la Yesu Kristo, ana uwezo wa kutoa kwenye hilo gereza la dhambi mbaya sana za ulevi, za uzinzi, dhambi mbaya sana za wizi, za ujambazi, dhambi mbaya sana za uvutaji wa bangi, sigara, dhambi mbalimbali. Mungu anaweza kukutoa kwenye hizo gereza, hayo magereza. Mungu anaweza kutoa kama alivyomtoa Petro. Ndivyo anaweza kutoa nawe pia kwenye magereza umaskini. Umaskini unakutesa, umaskini umegeuka kuwa kama gereza. Kila siku kwako afadhali ya jana. Mambo yanazidi kuwa mabaya, hali mbaya sana. Ni gereza hilo. Mungu anaenda kukutoa. Mungu anaenda kukutoa kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na muomba Bwana akutoe kwenye hilo gereza. Naomba Bwana akutoe kwenye hilo gereza la dhambi, akutoe huko, akutoe huko katika jina la Yesu Kristo. Bwana, fungua milango, fungua milango ya gereza la huyu ndugu anayesikiliza, fungua milango ya gereza la huyu dada anayesikiliza, mtoe kwenye huo umalaya, mtoe kwenye huo ukahaba, atoke kwenye ile gereza la ukahaba, atoke kwenye ile gereza la wizi, uasherati na uzinzi, atoke kwenye ile gereza baya linalomtesa kula rushwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen.